Haleluya, Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana wapendwa watazamaji popote pale mlipo. Imekuwa siku kadhaa kuji kwenye mtandao ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha na matatizo, lakini kwa sasa nafikiri tutaanza tena vizuri zaidi. Niwakaribishe nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nianze kabisa kwanza kutoa shukurani zangu kwa watu wa hapa Uganda ambao bila shaka wametukaribisha vizuri na kutulea vizuri, na mpaka sasa tunaelekea mwisho wa ibada zetu za hapa Uganda ili kwamba turudi nyumbani DRC. Kwa hiyo shukurani za kipekee kwa wote ambao wamechangia hili na lile ili kwamba tuweze kuishi salama hapa. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, nimetaka leo hii mchana huu wa leo tuweze kuongea, tukumbushane tena na wewe kuhusu maneno haya ambayo ni maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo naomba uwe makini sana katika tutakayoyaongea kwa sababu yatakujenga wewe katika uzima wako wa milele, na naamini kupitia haya utaongezeka kitu fulani katika maisha yako ya Ukristo. Kwa hiyo karibu sana pamoja na mimi, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, sura ya 24, kuanza mstari wake wa kwanza. Kwa hiyo tunasoma hapo Matthieu 24 à partir du verset premier mpaka tutaishia kwenye 15. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtawasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Nao kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunashukuru tena kwa kutupa mchana mwema katika nchi hii ya Uganda. Tunashukuru Bwana kwa ulinzi wote umetutendea, umetupigania, umekuwa pamoja nasi kuanza mwanzo kwa ibada zetu hapa Uganda na mpaka sasa tunaendelea kuona mkono wako. Ndio maana Mungu wa ajabu twatoa sifa, asante na shukurani, sababu ni wewe peke yake unayostahili kuzipokea hizo. Asante Bwana. Twatamani kuongea machache haya na wana na binti zako. Twaomba basi uwepo wako uwe pamoja nasi. Haya maneno Bwana yageuze nafsi, mioyo na roho za wana wako, ikawasogeze mbali karibu zaidi na wewe, ili kwamba wasiende mbali zaidi. Wacha haya yawakumbushe wakijua ya kwamba duniani tuko wapitaji na kuna mwisho ambao utafika punde. Amani yako iwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante mpendwa, nasema karibu tena. Hapa kuna mambo ambayo nataka tuongee katika mchana wa leo, na haya mambo ni maswali ambayo Yesu aliulizwa. Haleluya. Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Ni kawaida kila mtu akifika mahali watu wana haja ya kumwonyesha majengo ya hekalu. Et c'était comme ça aussi avec Jésus quand il est arrivé. Ses disciples ont voulu lui montrer, kumwonyesha majengo ya hekalu, comment est le tabernacle. Na kila mtu akifika mahali mara yake ya kwanza ana haja ya kuona. Même nous, quand nous sommes arrivés en Ouganda pour la première fois, on a voulu voir Ouganda. Regardez comment est Ouganda, kuona gisi gani Uganda ilivyo nzuri, kufika kila mahali.
Qu'on voie un peu le splendeur de l'Ouganda. Et c'était la même chose aussi avec Jésus. Ses disciples lui ont appelé pour lui montrer le tabernacle. Ili wamuonyeshe lile hekalu jinsi lilivyo. Haleluya. Wao kumwambia Yesu, ona jinsi hekalu limejengwa, limejengwa kwa gharama kubwa, ona msingi jinsi ulivyo, ni wa gharama kubwa, limejengwa kwa samani. Wale wanafunzi, ils pensaient qu'ils montraient ça à Jésus, que Jésus allait maintenant dire, waouh, c'est grave ça, ça c'est très bon, hein? Mais écoute la réponse de Jésus, très différente de leurs attentes. Yesu akajibu akasema hivi, baada ya wao kuonyesha Yesu majengo, jengo la hekalu, sikiliza jibu la Yesu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni hayo yote? Yesu tena akawaambia, hamuoni hayo yote? Haleluya. Amini nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Unajua, mara nyingi kuna mambo ambayo tunatarajia ambayo tutapata kwa Yesu, kumbe jibu ni tofauti kabisa na yale ambayo tulitarajia katika akili zetu. Wanafunzi walipoenda kumwonyesha Yesu, kumwonyesha hekalu lililojengwa na Sulemani, kumwonyesha jinsi gani lilivyo nzuri, kumwonyesha jinsi gani limejengwa na msingi mzuri, walitarajia huenda Yesu atashangaa, huenda Yesu atasema wow, lakini Yesu akaja na jibu tofauti, très différente. Yesu yeye katika kuwajibu akamwambia, mnaona hilo hekalu, ne voyez-vous pas tout ça? Hakuna jiwe hapo litakalobakia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Et cela a intrigué les disciples. Wakasema, wow, hili hekalu tena litabomolewa. Hili hekalu ambalo lilijengwa kwa thamani kubwa sana. Sababu ukifuatilia vizuri historia ya hekalu, aliyejenga hekalu wa kwanza alikuwa Musa. C'était Moïse qui fit le premier à construire le tabernacle. Musa alipoijenga et il a construit ça sur modèle de Dieu lui-même. Sababu ni Mungu mwenyewe alimwambia Musa, utajenga hekalu hivi avec trois parties: patakatifu pa patakatifu, patakatifu na mahali pa ua. Et c'était Dieu qui a ordonné qu'est-ce qui serait dans le tabernacle. Mungu akaambia Musa, ndani utaweka hivi. Na mle ndani ya sanduku ya agano, Mungu ndiye aliyeambia Musa vitu vitakavyokaa ndani ya sanduku ya agano. Now listen here very carefully. Lile hekalu la Musa likabomoka, likajengwa lingine mpya. Likajengwa lingine mpya. Sasa wakaenda kumuonyesha Yesu ili mpya lililojengwa, ili kwamba Yesu aone jinsi gani lilivyo nzuri. Pourquoi? D'abord, tous les pharisiens s'attendaient que le Messie va venir dans le temple. Wao walifikiria Mesia atakapokuja atakuwa mtu wa ajabu, atakuwa mtu wa kipekee na hawezi kwenda popote pale, atafikia hapa kwenye hekalu. Kumbe mipango ya wanadamu siyo mipango ya Mungu. Sasa hili jibu la Yesu, quand Jésus l'a répondu ainsi, ikawasumbua kwenye roho. Wakasema c'est pas possible, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Wakakaa na maswali. Na ni hapa nataka tuongee. Et puis maintenant, ils posèrent à Jésus trois questions différentes. Hizi swali tatu hizi. Matthieu 24, naanza kwenye sura yake ya 3. Matthieu 24, 3. Sikiliza hapa sasa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Sasa la première question. Mambo hayo yatakuwa lini? Mambo gani? Mambo ya jiwe lisibaki juu ya jiwe. Yatakuwa lini? Ça c'est la question numéro 1. Deuxième question. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Et troisième question, na ya mwisho wa dunia? Voilà les trois questions qu'on va décortiquer aujourd'hui. Voilà les trois questions qu'on va regarder ensemble avec vous, les réponses de Jésus. Majibu ya Yesu kulingana na hizi swali tatu. Na hizi swali tatu, ce sont trois questions très différentes ambazo zitatimia nyakati tofauti kabisa. Hazitatimia wakati moja. Hizi swali tatu zitatimia nyakati tofauti. Haleluya. Mimi sasa, kwa sababu muda wangu si mwingi na ninataka kabisa nijifocus kwa kitu kimoja, nataka nianze kujibu kama alivyoanza kujibu Yesu. Sababu Yesu katika kujibu haya maswali alianza kujibu swali la mwisho. Yesu hakuanza kujibu swali la kwanza. Sikiliza haya maswali vizuri. Naomba unifuate, naomba unisikilize. Nasoma tena Mathayo 24:3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
Ina maana baada ya wanafunzi kuonyesha Yesu jinsi gani hekalu lilivyo nzuri, jinsi gani hekalu lilivyojengwa kwa gharama kubwa, Yesu akawapa hii jibu ya kwamba mnaona hayo yote, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Wanafunzi wakabaki na maswali. Yesu akapanda kwenye mlima wa Mizeituni. Baada ya Yesu kufika kwenye mlima wa Mizeituni, ndo wanafunzi sasa wakaja na haya maswali matatu. Swali la kwanza, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Swali la kwanza lilomuuliza Yesu, mambo haya ya kwamba hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Dalili ya kuja kwako wewe Yesu ni ipi? Na ya mwisho wa dunia? Voilà. Nafikiri hizo ndizo swali tatu ambazo Yesu aliulizwa. Natangulia tena kusema kwamba hizi swali tatu ni tofauti sana na utimilifu wake ni kwa muda tofauti, na ni swali tatu ngumu sana. Kwa hiyo leo sasa nataka niongee na nyinyi kwa haya maswali matatu, na haya maswali matatu nitayajibu kulingana na utaratibu wa Yesu alivyoyajibu, sababu yote matatu Yesu ameyajibu, lakini ameanza na la mwisho. La mwisho ni lipi? Sikiliza. La mwisho ni na ni nini dalili ya kuja kwako? La mwisho na mwisho wa dunia. Yaani swali la mwisho ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Sababu swali la kwanza, mambo haya yatatimia lini? Swali ya pili, nini dalili ya kuja kwa Yesu? Swali ya tatu, nini dalili ya mwisho wa dunia? Nafikiri mnanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo hizo ndizo swali tatu. Narudilia tena. Swali la kwanza, mambo hayo yatatendeka lini? Yaani mambo ya jiwe kutokubaki juu ya jiwe kwenye hekalu. Swali la pili, nini dalili ya kuja kwako? Yaani dalili ya kuja kwa Yesu. Swali la tatu, nini dalili ya mwisho wa dunia? Sasa katika kujibu kwa Yesu, tuko hapo hapo kwenye kitabu cha Mathayo. Haleluya. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Yesu anaanza jibu swali, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. My friend, tunaanza kujibu swali la mwisho, yaani swali la tatu. Swali la tatu ni lipi? Mwisho wa dunia ni upi? Yesu katika kujibu hili swali anaanza kutoa tahadhari kwa wanadamu. Eti angalieni mtu asiwadanganye. Na hiyo ndo tahadhari ambayo kwanza nataka nitoe leo kwa wote wanaonisikiliza mnamo saa na dakika kama hii. Kuna watu ambao kazi yao ni kudanganya wengine. Mtu asikudanganye, sababu mtu akikudanganya utalipia wewe. Are you hearing me? Hivi mnanifuata vizuri? Yesu ndo ametahadharisha sisi, anasema angalieni mtu asiwadanganye. Ina maana kuna watu watakaodanganya wengine, na hilo ni moja miongoni mwa mambo ya dalili ya mwisho wa dunia, wanadamu kudanganya wengine. Na hawa watu wanaodanganya wengine ni wengi katika dunia ya leo, ni wengi katika makanisa ya leo, ni wengi mahali kote ambao wanadanganya wengine, na hawa wanaodanganywa ni wengi pia. Ndio maana Yesu amesema hivi hapa. Naomba nipasome tena. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Hallelujah, glory to God. Wengi watakuja kwa jina la nani? La Yesu. Wengi watakuja kwa jina la Yesu. And this is what is happening nowadays. Wengi wanakuja kwa jina la Yesu. Leo nimekuwa mahali fulani ambao nimekwenda kutembea, nimekuta mambo ya ajabu sana. Wanakuomba sadaka. Yaani kwa wewe kupata access ya kufika pale kwa njia moja au nyingine, wanakuomba sadaka. Yaani sadaka sio eti ni hiari, pale wanakulazimu, unapaswa uache pesa hapa. Mambo ya ajabu sana ambayo yanatendeka. Kwa kuonana na mtumishi wa Mungu unapaswa uache pesa hapa. Yaani mambo ya ajabu sana ambayo yanatendeka katika dunia hii, na wanadamu wanakubali kudanganywa tu na hayo mambo ya ajabu.
Leo ni tumefika mahali pengine fulani, mtu mmoja yeye anaambia watu eti ametumwa na Yesu, watu wampe pesa, kila mtu 20,000 20,000. My friend, how is it possible kwamba Yesu akutume uombe watu pesa 20,000 20? Hiyo inawezekana kweli? Huyo ni Yesu wa wapi ambaye amekutuma ulazimu watu wakupe pesa 20,000 20, watu mamia? Na anawagawia envelope na anawaambia kabisa, nafanya hivi kwa jina la Yesu, ni Yesu amenituma kwamba mnipatie pesa kila mtu 20,000, na ambaye hata nipa 20,000 hapa za shilingi za Uganda atapata shida. Ho, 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 ho. Wanadamu wamekuwa vipofu jinsi gani? Watu wamekubali kudanganywa, watu wamekubali kuingizwa katika matope na wanadamu wenzao. Ndio maana Yesu alitupa hii tahadhari mapema kabisa ya dalili ya mwisho wa dunia. Yesu mwenyewe ndiye anayeongea hapa. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Habari nzito hapa sasa katika hii vesi ni kwamba hao watu watadanganya wengi. Mimi na maombi yangu ni kwamba wewe unayenisikiliza usiwe miongoni mwa hao watakaodanganywa. Haleluya. Na ndio maana tunajitahidi kadiri tuwezavyo ili kufikisha hili neno mahali pote, ili kwamba wewe pia usidanganywe, ili kwamba usitishwe na wingi wa watu katika kanisa fulani, ili kwamba usitishwe na miujiza ya mtu fulani katika kanisa fulani. Miujiza yote shetani anaweza akaigie. Shetani anaweza naye akajifanye kuponya wagonjwa. Shetani anaweza akafanye kile na hiki, ili usidanganywe ndugu yangu mpendwa, usidanganywe, sababu watakapokudanganya hao wanaweza wakakufanya mwana wa jehanamu maradufu kuliko wao. Embu tusome hapa. Yaani kilio chetu kikubwa sisi, malalamiko yetu makubwa, kidonda tulicho nacho rohoni ni kwamba watu wasidanganywe, watu wasimamie aliko Yesu, wasimamie kwenye neno la Yesu. Twende hapa kidogo katika Wagalatia 1, nianze mstari wake wa 8 au nianze mstari wa 6. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Wapo watu ambao kazi yao ni kugeuza injili ya Kristo. Wapo watu ambao kazi yao ni kudanganya shetani, kudanganya wanadamu sababu wametumwa na shetani. Wapo watu ambao wana injili ya uongo na lengo wanataka wadanganye umati mwingi uende kuzimu. Shetani haja yake ni kwamba watu wengi waende kuzimu. Haleluya. Na hatutaki wewe uwe miongoni ya hao watakaoenda kuzimu. Amen, amen. Sababu ukiwa miongoni ya hao watakaoenda kuzimu ni shida. Kuzimu ni pabaya, eh? Nataka tusome hapa tena katika Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22. Ya Wakorinto wa kwanza 16:22. Kuna kitu fulani hapa ambacho napenda pia tusome. Wakorinto wa kwanza, Premier Corinthiens. Yeah, Wakorinto wa kwanza ndo hapa, ndio mstari wake wa 16 22. Biblia inasema hivi, nasoma: mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa mara maranata. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi, pendo langu na liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu. Amen. Mtu asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Kwa hiyo hawa watu hawa ambao kazi yao ni kugeuza injili, ambao kazi yao ni kudanganya wengine, ni wengi sana katika dunia leo, ni wengi sana katika ulimwengu leo, ni makanisa mengi sana leo ambayo kazi ya hizo makanisa ni kudanganya watu ili waende kuzimu. My friend, unawezaje kukubali kudanganywa? Unawezaje kukubali kwenda pabaya? Unawezaje kukubali kuingia motoni? Na wengi kabisa wanaingia hapo, wengi bila hata kujua. Yaani anafikiri anaabudu Mungu. Nikupe mfano fulani. Tumeingia kwenye kanisa moja, My God, my Lord, sijawahi kuona kanisa la Laodikia kama lile. Wanawake wanavaa nusu uchi. Hatukuweza kuvumilia. Tulianza maonyo mazito hapo. Nafikiri pale hawatanialika tena. Wanawake wanavaa nusu uchi na wanaimba kwaya kanisani wakiwa nusu uchi, na wanajiita Wakristo kanisani wakiwa nusu uchi, na mchungaji anaona hayo. My Lord, my Jesus. Na mchungaji anaona tu, wala hajali. Kwake anaona kama vile ni normal wanawake nusu uchi kujiita Wakristo. Yaani mwanamke anavaa kasketi kafupi, alafu tena kanapasuliwa juu na anaimba kwaya. Can you imagine? Na hao ndo watu ambao wanabeba kanisa la huyo mchungaji. Hivi najiuliza, hawa watu wanaenda mbinguni au wanaenda kuzimu? Hiyo ndio hali tulio nayo katika makanisa leo. Watu si wa Kristo tena. Watu wanaingia makanisani kwa ajili tu waonekane kwamba fulani pia ana kanisa. Watu wanaingia tu makanisani kwa ajili ya kufunika aibu yao. Lakini it's not only that. The church is more than that. Unapaswa uingie ndani ya Yesu. Hayo ndio matatizo tulio nayo leo. Watu hawakubali tena kuishi maisha ya Ukristo. Watu hawataki kutembea kulingana na neno. Wanataka neno litembee kulingana na wao. E sasa, na hiyo ni tatizo kubwa sana. C'est impossible. La parole ne peut pas se conformer à toi. C'est toi qui dois se conformer à la parole. Sababu neno la Mungu liko hapo na ni haki na ni amina na haliwezi kutikisika, sababu wewe si mwanadamu wa kwanza. Lazima urudi kwenye neno, si neno lirudi kwako wewe. Sasa hivyo ndivyo wengi wanavyodanganywa katika makanisa leo. Ndio maana Yesu akatoa hiyo tahadhari, na wengi wanaenda kuzimu hivyo kwa sababu walidanganywa. Sababu shida ni hii, sikiliza vizuri. Mwanadamu anaweza akakupeleka kuzimu. Do you see where the problem is? Unaweza wewe ukawe na nia nzuri ya kutaka kumtumikia Mungu. Unaweza wewe ukawe na nia nzuri ya kutaka kwenda mbinguni, lakini ukaende mahali pabaya. Yule mwanadamu anayekusimamia, yule baba wako wa kiroho, ana uwezo wa kukupeleka kuzimu kupitia mafundisho na kila atakachokufanya uamini. Sema amen. Ndio maana tunataka kuwakumbusha, kuwaamsha watoto wa Bwana. Ukristo sio swala la kikundi. Mbinguni huendi kwa sababu unaingia kanisa fulani. Hapana. Mbinguni huendi kwa sababu mchungaji wako ni fulani. Hapana. Mungu hakutambui kwa sababu mchungaji wako ni fulani. Hapana. Utahukumiwa wewe mwenyewe na utaulizwa wewe mwenyewe. So you have to be very careful. Ndio maana tukawaeleza hivi, tazameni vizuri yale mnayoyapitia katika makanisa yenu. Tazameni vizuri maisha unayoyaishi wewe. Angalia pia hata mchungaji wako anaishije. Uwezo ukawe mchungaji wa Mungu ambaye kwako unapiga nyimbo za kiulimwengu. How is that possible? Kuna uhusiano gani kati ya ulimwengu na Kristo? Sasa iweje wewe ni mchungaji ambaye unajiita Mkristo na unapiga nyimbo zenye uvuvio wa shetani ndani ya nyumba yako? Haiwezekani. Au unakaa kusikiliza nyimbo kama hizo na wewe ni mchungaji ambaye unajazwa Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu kweli au una roho wa uongo? Sababu hakuna Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu ambaye atavumilia uovu. Hakuna Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu ambaye atavumilia dhambi. Akija ndani yako yule Roho wa kweli, moja kwa moja tabia za dhambi zitaondoka ndani yako. So huwezi kutudanganya kwamba umeokoka, kwamba una Roho Mtakatifu na huko maisha yako hayahubiri unachokitamka. Huwezi kuwa unasimama mimbarani unahubiri Yesu, kumbe wewe ni mzinzi. Huwezi kuwa mchungaji unachunga kondoo, kumbe tena unafuata wasichana katika lile lile kanisa lako. My friend, kazi ya Mungu ni bora kumtumikia Mungu kazi kulingana na mapenzi yake. Lakini usiwe haraka kuanza, sababu ukiwa haraka wewe kuanza na kama Mungu bado hajakuweka hapo, italeta shida mwishowe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akatoa tahadhari ya kwanza. Naomba turudi kwenye andiko zetu tena. Nanyi tahadhari ya kwanza hiyo kwamba wakisema mimi ni Kristo, eti wengi watakuja hivyo kwa jina lake, wakisema kwamba wao ni Kristo, wao ni Makristo, nao watadanganya wengi. Na hawa watu hawa ambao watajiita kuwa ni Kristo watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hili ndilo tunalopitia leo. Tumekuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo limetufanya watu watuchukie. Lakini ndugu yangu nikwambie, dada yangu nikwambie, hijalishi watu wakuchukie kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, hiyo haibadili chochote. Sababu by the way, huwezi kufurahisha watu wote. Wewe sio mkate mpaka upendwe na watu wote. Ukristo unaomba mtengano mkamilifu na dhambi. Ukristo unaomba mtengano mkamilifu na kutoamini. Ukristo unaomba kusimamia kwenye neno hata kama itakugharimu nini. Huwezi ukawe Mkristo unachanga huku na unachanga huku. Mkristo lazima uwe na msimamo. Amen. Na huu msimamo ndio utafanya watu watuchukie. Kwa hiyo wanadamu wanapotuchukia kwa ajili ya Kristo, sisi tunajua ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Ndio maana kwetu haitupi taabu wala haitupi shida yoyote mtu yeyote anapokuchukia kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Eti mtachukiwa na wengi kwa ajili ya jina langu, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Hili ndilo neno ambalo ningetaka nilete kwa wewe Mkristo ambaye ulikuwa Mkristo, sasa umejikwaa, usongi tena mbele vizuri, umerudi nyuma, umeona Ukristo kama umekuchosha, umeona Ukristo kama hauwezi, umeona matatizo ni mengi, umeona mambo ambayo hukutarajia kuyaona katika kanisa. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sema amen. Rudi katika Yesu Kristo, rudi katika Bwana. Mahali pekee ambao unaweza ukapate amani ni ndani ya Yesu Kristo. Dunia hii inapita, vyote tunavyoviona hivi bure kabisa, vyote hivi vinaishia hapa duniani, vyote hivi tutaviacha. Hata tujenge majengo mazuri jinsi gani, lakini kuna siku hayo majengo tutayaacha. Hata tufanye vitu vizuri jinsi gani, kuna siku hivyo vitu tutaviacha, na kuna siku utaenda utaulizwa uliishije duniani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mtu yeyote mwenye akili samani, mtu yeyote ambaye ni mwanadamu mwenye kujitambua, atamrudilia Mungu wake. Haleluya. Atampa Yesu maisha yake, sababu ni hapo tunakoelekea. Kwa hiyo kama ulikuwa Mkristo na safari kawa ngumu kwako kupitia majaribu au nini, na ukarudi nyuma, leo nakuita katika jina la Yesu Kristo, rudi katika msalaba wako, rudi katika maisha ya Ukristo, shika msalaba. Kumbuka wote waliompokea Yesu walipitia majaribu, si wewe tu, sote tunapitia majaribu. Ni kwa vile tu huwezi ukashinda unatangaza majaribu unayoyapitia. Ni kwa sababu tu huwezi ukafanya majaribu unayoyapitia yawe mahubiri ya kila siku. Hapana, sababu majaribu ni sehemu ya maisha ya kila Mkristo. Tunapitia mambo ya ajabu hapa. Tukikueleza huwezi ukakubali. Haleluya. Tukikueleza huwezi ukakubali. Tumepitia mazito sana, magumu, lakini bado tupo na tunasonga mbele. Amen. Wenda magumu kuliko hayo ya kwako, wenda mazito kuliko unayoyapitia wewe. Tumeyapitia na tupo na tunasonga mbele na tunamuona Kristo. Kwa hiyo nikwambie Mkristo mwenzangu ambaye uliokoka, ambaye ukampa Yesu maisha, ambaye ukabatizwa, lakini kulingana na matatizo ya njiani, kulingana na ugumu wa njiani, maisha mazito ya Ukristo, majaribu yakakuelemea, ukaamua kurudi nyuma, ukaacha msalaba. Hapana, rudi sasa, rudi tena. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anakuhitaji. Rudi ukashike msalaba, tusonge mbele katika hii safari. Dunia inaelekea mwisho, rafiki yangu. Hebu wazia jinsi ulivyo. Ukifariki leo utaenda wapi? Kumbuka kuna paradiso, kumbuka kuna kuzimu, na uwezo ukakwepe hizo mbili. Aidha utaenda paradizoni, aidha utaenda kuzimu. Sasa kwa namna ulionayo leo, ukifa utaenda wapi? Ndio maana natoa mwaliko huu kwamba usiwe miongoni mwa hawa watakaojikwaza. Wewe rudi, Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu, toka katika ulimwengu. Ulimwengu hamna lolote, ulimwengu hamna lolote. Toka katika ulimwengu, rudi kwa Yesu. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna upendo, kwa Yesu kuna utajiri, kwa Yesu kuna yote tunayoyahitaji. Kwa hiyo rudi, njoo kwa Yesu Kristo, wewe ambaye ulikuwa umejikwaa. Sababu hapo Bwana amesema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Wengi watasalitiana, wengi na kuchukiana. Ukiona ndani ya roho yako kunaanza chuki, ina maana unaanza tawaliwa na shetani. Chuki yoyote ni ya shetani, chuki yoyote ni ya ibilisi. Usimchukie mtu hata kama ni mchawi. Haleluya, haleluya. Usimchukie mtu hata kama ni mfanya dhambi jinsi gani. Wewe mpende tu, Mungu analala katika upendo. Mtu fulani alikuwa ananiuliza, nitamuona wapi Yesu? Nataka nimuone Yesu. Amen, amen. Nikimwambia unataka kumuona Yesu? Okay, unajua kitu kinaitwa upendo? Akasema ndio, najua upendo. Upendo ukoje? Upendo unavumilia, upendo unathamini, upendo hauteti, upendo haunenei mtu mabaya. Nikamwambia Yesu ndio upendo. Kwa hiyo vile unavyosikia upendo ndivyo unavyoona Yesu. Kwa hiyo ukitaka kumuona Yesu, muone Yesu kupitia maisha ya Mkristo ambaye amezaliwa mara ya pili na ambaye amejawa na Roho Mtakatifu. Sababu ishara kubwa ya mtu kwamba ana Roho Mtakatifu ni pale anapokuwa na uwezo wa kupenda watu wote bila kubagua. Upendo ndiye Yesu. Kwa hiyo mtu ambaye anachukia mwingine hana upendo ndani yake. Na hawa ambao wanaambiliwa kwamba watajikwaa na kuchukiana ni waliokuwa Wakristo ambao wakashindwa na safari. Hizi nyakati tunazoishi za mwisho ni nyakati hatari sana, nyakati ngumu sana, nyakati mbaya sana, ambazo lazima tuendelee kuwakumbusha kila siku na kuwarudisha kwenye msalaba, ya kwamba kuna mmoja tu awezaye kuwaokoa, kuna mmoja tu awezaye kuwavusha katika bahari ya matatizo, ni Yesu Kristo. Usipepesuke, usiyumbeyumbe, usibebwe na mawingu ya ulimwengu. Kumbuka Yesu anakupenda na anakuita, na tulia ndani ya Yesu. Hapa ndani ya Yesu kuna yote, hata utajiri umo ndani ya Yesu. Kwa hiyo usiyumbeyumbe ndani ya Yesu, kaa hapo, kaa vizuri, kaa salama. Naendelea hapa. Watasalitiana. Kusalitiana ni jambo mbaya mno. Kusalitiana ni upagano wa hali ya juu. Mtu kumsaliti mwingine, kujifanya kama ni rafiki yake, kumbe huku nyuma anampangia mipango mibaya. Kujifanya kama anampenda sana, kumbe huku nyuma anamnenea mabaya. Huko ndiko kusaliti mtu. Kumwonyesha upendo wa midomoni, kumbe chuki imelala ndani yake zidi ya huyo mtu. Huko ndiko kusaliti mtu. Na usaliti mara nyingi sana Mungu anasamea usaliti kwa ukakamazi mkubwa sana. Mnaona usaliti aliyoufanya Yuda Iskarioti, ndiye aliyekuwa wa kwanza kumsaliti Yesu. Mpaka Yesu akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Mungu. Na kwa taarifa yako, Yuda hakusamewa. Hebu sasa jiulize, mbona Petro naye alikosea? Lakini Yuda alilolifanya ni jambo nzito mno, la kuja kumbusu Yesu hivi, kumuuza Yesu pesa, mpaka Yesu akauawa kwa kiwango hicho cha pesa alichochukua Yuda. Kusaliti ni jambo mbaya sana. Ukiona huwezi kuishi na mtu, bora mnaachana. Ukiona huwezi tembea na mtu, bora mnaachana kuliko kumsaliti. Kusaliti mwenzako ni kumuumiza kwenye roho, ni kama kumpiga kisu katika roho. Wote waliopitia usaliti, wote waliosalitiwa na wenzao wanabaki na vidonda vizito katika roho zao. Sasa ni moja miongoni mwa ishara za siku za mwisho kwamba tutakuwa na watu wasaliti ambao wanaosaliti wengine. My God, Mungu akusaidie usiwe msaliti. Sema, Mungu nisaidie nisiwe msaliti, nisisaliti rafiki yangu, nisimsaliti mke wangu, nisimsaliti mme wangu. Tudumu sote katika umoja na katika upendo. Haleluya, haleluya. Naendelea hapa kusoma tu hizi dalili. Watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mnasikia dalili za mwisho wa dunia? Manabii wengi wa uongo watatokea, wengi wa uongo. Yaani kuna manabii wengi wa uongo leo. Haleluya. Ndio maana unapaswa kulelewa katika neno la kweli na kuonyeshwa ukweli wa neno la Mungu, ili kwamba usidanganywe na manabii wa uongo. Yesu ndiye aliyesema kwamba siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea. Na bila shaka leo tuna manabii wengi wengi wa uongo. Hapa Uganda tulipo tu kuna jaa manabii wa uongo kama nini. Na watu hawadanganywi na kingine chochote, wanadanganywa tu na miujiza tu. Watu wanadanganywa tu na miujiza, wakisahaulika ya kwamba hata Farao naye alifanya fimbo kugeuka kuwa nyoka. Unaweza ukasahaulikeje hilo? Hiyo si ni thibitisho tosha kwamba shetani naye anaweza akaigia miujiza ya Mungu? Anaweza akaigie. Unafikiri Musa aliposimama mbele ya Farao akafanya fimbo kugeuka kuwa nyoka, unafikiri lilimtisha Farao? Farao yeye hakugeuza moja, aligeuza tatu, ili kuonyesha Musa ya kwamba wewe unafanya moja, mimi nitafanya tatu. Yani, I can do it, Moses. You are not yourself. Me too, I can do that. Naye akaita watu wake wakageuza. This means devil also anaweza akaigie. Na hapo ndo kuna lala shida.
Miujiza ni Yesu anaweza akaifanya, ila shetani pia anaweza akaijie. Kwa hiyo kuangalia kanisa kama lina nguvu za Mungu sio kuangalilia miujiza, ni kuangalia neno linalohubiriwa mahali hapo. Ni neno lipi? Amen. Nataka niendelee hapa sababu hapo ndio tutafikia baadaye kidogo. Ndipo wengi watakapokuja kwa wengi watajikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Dalili za siku za mwisho, sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kama kuna kitu ambacho kanisa imepoteza leo ni upendo. Watu hawapendani tena. Yaani siku za leo watu kupendana tena, hiyo ni vigumu sana. Watu hawapendani tena. Watu wanasikiana tu hamu. Nasikia hamu ya kumwona fulani basi. Lakini ule upendo wa dhati wa kuona kama shida za huyu ni shida zangu, matatizo ya huyu ni matatizo yangu, hakuna tena. Na sababu watu hawapendani tena, hakuna mtu anayejali mwingine. Upendo umebaki mchache sana, na huu mchache umebaki miongoni mwa Wakristo halisi basi, lakini walio wengi hawapendani tena. Nataka niendelee hapa. Biblia inasema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, amen, ndiye atakayeokoka. Na hapa ndo kuna shida hapa. Ndo maana Waswahili walisema heri mwisho kuliko mwanzo. Atakayeokoka ni yule atakayevumilia mpaka wapi? Mwisho. Ina maana unaweza ukavumilie ti mpaka unafika kati unashindwa, Ukristo wako wote hauna thamani. Unaweza ukawe Mkristo miaka 20, miaka 50 ulikuwa Mkristo, lakini mwaka wa 51 ukashindwa. Ukristo wako wote wa miaka 50 hauna kazi. Ndio maana nguvu ya kubomoa, akasema ndugu Branham, ya kwamba nguvu ya kubomoa iko haraka kuliko nguvu ya kujenga. Hebu angalia kama hili jengo ambalo tumo ndani hapa. Nafikiri hili jengo limewachukua zaidi hata ya miaka 3 wanalijenga, sababu ni jengo kubwa ndefu mno, ghorofa 3. Hili hapa kubwa, hili jengo ghorofa 3 juu. Hili nafikiri limewachukua hata miaka wanalijenga. Lakini hili jengo ikiamua kwamba libomolewe, walete mashini 3 hapa za excavator zijipange kwa hili jengo, ni siku moja tu lote chini. Lakini kujenga iliwachukua muda. Hivyo ndivyo ilivyo. La puissance de la destruction est très vite, très rapide que la puissance de la construction. Pourquoi ça? Kwa sababu ndivyo gisi ilivyo. Na Ukristo pia ni vivyo hivyo. Unaweza ukawe Mkristo muda wa miaka 50 na ukafanya uzinzi dakika 5 na Ukristo wako wote ukiwa bila thamani. Ndio maana Yesu alisema hivi, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Ina maana hutaokolewa tu kwa sababu uko Mkristo wa miaka 50. Utaokolewa mwisho. Kuvumilia mpaka wapi? Mwisho. Hujaokolewa bado. Haleluya. Sikutishe. Ila nikwambie huja mpaka mwisho. Yani you have to go up to the end. Mpaka ufe huko Mkristo. Ni Yesu, sio mimi. Ni Yesu. Yesu anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokolewa. Kwa hiyo we have to fight. Ukristo ni vita, my friend. Kuna watu wanalia sana eti mimi nina vita vingi, mimi nina matatizo. My friend, you are not yourself. Sote tunapitia vita bwana. Sote tuko na matatizo. Sote tuna magumu. Kila mtu haiko na vita vyake. Uliza kila mtu atakwambia. Hakuna ambaye hana vita. Pigana, pambana, songa mbele na Ukristo. Unafikiri Ukristo ni kwenda kulala kwenye godoro la 6 kwa 6? Kama unajiingiza katika kumtumikia Bwana na unakubali kuwa Mkristo, kumbuka umeingia katika vita vikubwa na lazima upigane, lazima upambane. Kuna wengine walifikiri labda akiwa Mkristo sasa yeye ni kuja kulala tu kwenye kitanda na kupata kila kitu kwa bure na kwa haraka. No, it's not the case. You have to fight. You have to be strong. Naendelea tena hapa. Na hii sasa ndo dalili ya mwisho. Dalili ya mwisho ya mwisho wa dunia ni 14, 24, 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen. Tena habari njema ya ufalme.
Itahubiriwa ulimwenguni kote. Na ndio kazi tunayofanya. Nikualike na wewe ndugu yangu, tuhubiri habari njema ya ufalme ulimwenguni kote. It's our responsibility to preach this gospel, kuhubiri hii habari njema ya ufalme. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu walipotosha. Kwa nini? Kwa sababu shetani alipotosha, watu walipotosha, wakaipeleka jinsi isivyo, wakaiharibu, wakaingiza wanadamu kuzimu bila wao wenyewe kutambua. Sasa ni kazi yako, ni jukumu lako, ni jukumu langu kuhubiri habari njema ya ufalme hii ambayo tunayohubiri, hii iliyoanzishwa na mitume na manabii. Sababu habari njema ya ufalme imeshikwa na shetani kupitia ulimwengu wa manabii wa uongo, kupitia ulimwengu wa walimu wa uongo, kupitia ulimwengu wa wachungaji wa uongo, kupitia ulimwengu wa mitume wa uongo, na kuharibu hiyo habari njema, na watu wengi wakakubali hiyo habari njema ya uongo. Ndio maana Yesu anatuita sasa, kila Mkristo ana jukumu la kueleza mwingine habari njema ya ufalme. Tuambie watu ya kwamba Yesu anakaribia kuja, sababu hii ndio hadisi, ndio ishara ya mwisho ya sisi kuhubiri watu habari njema ya ufalme. Ndio maana nimekuja leo hapa kukukumbusha ya kwamba habari njema ya ufalme inahubiriwa, na hii ndio ishara ya mwisho ya kuja kwa Yesu. Ina maana kwa hali tunayoishi, kwa jinsi tulivyo leo, Yesu anaweza akaja saa yoyote, dakika yoyote. Nimekuja tu kukukumbusha hilo ya kwamba Jesus is coming to take you as soon as possible. He is coming now. Kwa hiyo be ready my friend. Jiandae vizuri. Tazama maisha yako. Popote ulipoenda vibaya, jichunguze na ujipange vizuri kwenye mstari tena, kwa sababu Yesu anakuja. Anakuja Yesu kutoa kanisa. Anakuja Yesu kuchukua bibi harusi. Amen. Hii dunia inaisha. Hii dunia inapita. Hiyo ndio ishara ya mwisho. Dalili ya mwisho ya ishara ya mwisho wa dunia ni hiyo, ni kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani pote, na ndio hii ambayo tunahubiri duniani pote. Leo tuko Uganda. Wana tukitoka hapa Uganda tutakwenda mahali pengine fulani kuendelea kuhubiri hii habari njema ya ufalme, kuambia wanadamu ya kwamba Yesu Kristo anakuja kutoa kanisa. Tubuni maisha yenu, tokeni katika hizo dhehebu ambazo zimeoza, tokeni katika hayo makanisa yanayowapeleka kuzimu, sababu makanisa mengi yanaandaa watu kuwapeleka kuzimu, sababu hawana neno. Walicho nacho tu ni mahubiri ya miujiza, walicho nacho tu ni mahubiri kwamba utabarikiwa. Nikuambie ndugu yangu, huwezi kubarikiwa kama huko katika neno halisi la Mungu. Baraka za kweli za Mungu zinalala katika neno lake la kweli. Baraka za kweli za Mungu zinalala katika utiifu wako kwenye neno lake. Kwa hiyo huwezi ukabarikiwe kama hutii neno halisi la Mungu. Hapo ndo kunalala baraka. Mkristo mwenzangu, naja kukuamsha leo. Naja kukuamsha leo. Katika hayo maswali matatu leo tumejibu swali moja tu, ndilo ambalo tumeangalia hapa, ya kwamba kumbuka Yesu anakuja kutoa kanisa. Kumbuka muda unaisha. Kumbuka hakuna wakati tena. Wewe ni nani mwanadamu? Mwili tu wa udongo ambao kesho baadaye utarudi mavumbini. Hey my friend, align yourself to the word of God. Sababu yote katika yote, we are not here by the way. Yote katika yote, hakuna atakayekaa miaka 200 hapa. Yote katika yote, hakuna atakayekaa miaka 300 hapa. We are going somewhere. We must leave this world. So you have to know that in your mind. Fanya biashara, kumbuka hiyo kwamba utapita. Nenda kazini, kumbuka hiyo kwamba hutakaa milele hapa, sio kwenu. Nenda popote utakapokwenda ukikumbuka hiyo kwamba one day, one time you will go. Remember that you will go, my friend. Don't forget that. Kwamba siku moja utaenda, na utakapoenda utaulizwa. Na huu ndio ukweli halisi ambao tunaowaambia, wa yale utakayoyaulizwa huku utakakokwenda. Hakuna maswali mengine zaidi ya haya tunayokuambia. Utaulizwa rafiki yangu, utaulizwa kaka, ndugu, utaulizwa maswali. Utajibuje? Utajibu namna gani? Utaeleza namna gani kwa yale utakayoyaulizwa kulingana na maisha yako ya hapa duniani? Ndo hivyo, ndo maana lazima tuwakumbushe tena, lazima tuwarudilie tena kuambia ndugu zangu wapendwa, muda umeisha. Dalili ya mwisho ndo hii ya kuhubiri hii injili, na injili ndo hii tayari tumeshaanza kuihubiri. Ndo dalili ya mwisho hiyo, hakuna dalili nyingine. Dalili zote zimeshatimia, zote alizoziongea Yesu zimeshatimia. Hapa kuna baki kitu kimoja tu, Yesu kuja kutoa kanisa peke yake, ndo kitu ambacho kimebaki peke yake. Kwa hiyo uwe tayari sasa. Ndo lengo la mahubiri haya ya leo, ni kuja kukuamsha uwe tayari. Tengeneza maisha yako, jinyohoshe kwenye mstari. Yesu anataka kuja kutoa kanisa.
Watu wengi hawataki kusikia hizi habari ya kwamba Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Wengi hawataki kusikia hii. Wanataka wasikie habari utabarikiwa, utaenda Ulaya. Kwenda Ulaya bila Yesu, bora ukakae katika pori ya Kafulo ukiwa na Yesu kuliko kwenda Umarekani, New York bila Yesu. Sababu haitakusaidia chochote. Hata upate bilioni, it will not help you nothing unless you have Jesus Christ in you. So this is a time. Ndio maana nimekuja hapa leo kuja kukukumbusha tena Yesu anataka kuja. Yaani sina kingine mimi. Somo langu ni kwamba nakuja kukukumbusha Yesu anataka kuja. Usisaulike hilo. Usiishi ukilisaulika. Yesu anataka kuja. Na anataka kuja hivi sasa. Yaani this will not take so long time again. Yesu hivi anataka kuja. Wengi sana wameshaona hilo. Bwana ameshadhihirisha kwa njia moja au nyingine. Yesu anataka kuja. Jiandae. Uko wapi sasa hivi? Hali yako ikoje? Nikuulize swali. Je, Yesu akija leo utaenda? Akiamua kuja leo, leo hii ambayo unanisikiliza, Yesu akija leo hii unavyonisikiliza hapo, je, utaenda? Utaenda na yeye kweli? Au utabaki? Na kama utabaki, kwa nini ubaki? Na kama utabaki, kwa nini usitengeneze jambo ambalo linaweza likakufanya ukabaki, ili kwamba atakapokuja Bwana wa mabwana ukaende pamoja naye? Wengi wamesaulika hilo. Watu wanabaki tu kuwa busy na makazi yao. Watu wanabaki tu kuwa busy na kufanya hili na lile, wakisaulika ya kwamba sisi ni wanadamu, tulizaliwa hapa, tukakaa hapa, na kuna siku tutaondoka. Don't forget that you will go. Don't forget that. Usisaulike hilo. Kuna siku moja utaenda. Utaenda tu, aidha kupitia mauti utaenda, aidha kupitia unyakuo utaenda. Kuna njia moja au nyingine, rafiki yangu, utatoka katika dunia. Na swali langu ni moja, ukitoka leo utaenda? Ukitoka leo utaenda mbinguni au utaenda kuzimu? Wewe kama wewe naongea na wewe, ikifikia kwamba leo hii Yesu anakuja, utaenda wapi? Chunguza hayo, jiulize hilo swali lipite akilini mwako, sababu utaenda siku moja. Na Yesu akija leo utaenda wapi? Na kama unaona kabisa hauko vizuri na Mungu, kwa nini usitengeneze maisha yako? Kwa nini usiombe msamaha uliowakosea? Kwa nini usijiweke tayari? Kwa nini usijiweke tayari na mke wako au na mme wako? Kwa nini msikae chini mkaongee? Kama ni mme wako, kama ni mke wako. Si ni mke wako hawezi kukuua, ni mme wako hawezi kukuua. Muite, kaeni chini, tengenezeni maisha, tengenezeni mambo ya nyumba yenu, hakikisheni mko vizuri na Mungu, halalisheni mambo yote ambayo mnajua haya tumetembea vibaya kulingana na neno la Mungu. Na mkiyahalalisha, Bwana atawabariki, na mtaona baraka za Mungu, mtaona utukufu wa Mungu, mtaona upendo na uwepo wa Mungu katika maisha yenu. Haleluya. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo mpendwa, kumbuka Yesu anakuja. Sitaki niwaeleze mengi hapa ambayo Bwana ametuonyesha, ambayo Bwana ameonyesha rafiki yangu Adam, ambayo Bwana amenionyesha mimi binafsi kuhusu kuja kwake, jinsi Bwana anavyokuja kulitoa kanisa. Sitaki nirudilie rudilie halo, ila jambo ambalo nataka tu niwasisitishie leo na kuwahakikishia leo na kuwaambia kwa uhakika wa 100% ni kwamba Yesu anakuja kutoa kanisa. Tengeneza maisha yako, hakikisha uko halali. Kitu pekee kiwezacho kukutenga ni dhambi peke yake. Kwa hiyo ondoa dhambi katika maisha yako. Kama uliiba cha mtu, mtafute uliyemuiba, kamrudishie vitu vyake. Kama ulidanganya mtu, mtafute uliyemdanganya, muombe msamaha. Kama ulifanya uzinzi, utaratibu wa kutengeneza dhambi zote nimeshatoa hayo mahubiri, yapo katika hii akaunti yangu ya YouTube. Kwa hiyo utayaona hayo yote ambayo nimeyaongea hapo. Hakikisha unahalalisha maisha yako na neno. Hakikisha unaishi vizuri kama Mkristo. Hakikisha unadumu vizuri katika macho ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hakuna siri nyingine ya maisha hapa duniani. Mengine yote ni bure. Mhubiri akasema vanite de vanite. Na njia pekee ya wewe kukaa vizuri na Bwana ni kuishi kulingana na hili neno. Na mtu yeyote asikudanganye. Hili ndilo neno pekee la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana. Merci beaucoup. Bwana wabariki, que Dieu vous bénisse richement, na mbaki na amani ya Bwana, na Bwana awe pamoja na nyinyi, na haya yaendelee kupita pita katika akili zako, huku ukiendelea kujiuliza, Yesu akija leo nitakuwa mgeni wa nani? Bwana wabariki na kwaheri kwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.